Maamuzi mapema, huyo inakutoka nyingine. Vumilia, kwa sababu maisha ya binadamu ni kuvumiliana. Kama tunavyotofautiana sura, tunatofautiana na tabia vile vile.
Kweli kabisa, mashallah.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na uvumilivu. Kama humuwezi kweli, bora ukomae na hiyo hiyo moja, subiri tu mpaka eda ishe. Na saha zitakuja, watakuja kukumebeleza, mie huyu simuwezi, subiri tu eda ishe, anakuwa si mkeo tena.
Mashallah.
Na ana haki ya kurudi, akaenda akatafuta mume mwingine wanayefanana, wakaishi.
Mashallah.
Sasa Mtume alikuwa na hukumu hivyo. Akaja baada ya kufariki Mtume, kashika madaraka ya kuongoza Waislamu Abubakar alikuwa ana hukumu hivyo. Na baada ya Abubakari kufariki, na tunajua hata wakati wa hawa makhalifa futuhati zilikuwa zinapatikana, yanaingia madola ya watu wajinga katika Uislamu, na tabia zao zile za kijahili jahili zilikuwa zinafurutwa ada za chuki kwa wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo kesi kama hizi za talaka zilikuwa zinakuja kwa Amirul Mu'minin. Wakati wa Omar yalikithiri matendo haya ya wanaume kuwa na jeuri kwa wake zao na talaka hizi za kufumua fumua, nimekuacha zote kama zipo. Omar anawaambia, jamani, mimi mara zote ninakufahamisheni utaratibu wa talaka sio hivyo. Kama humtaki hiyo moja inatosha, maana yake usimrejee tena, utakuwa umeacha kistaarabu kabisa.
Ndio. Ndio.
Lakini kama hamsikii, kuanzia sasa atakayenijia kamuacha mkewe kwa talaka hivi, nitazitambua ni tatu kweli. Ile kwa kuandika mtu au kutamka nimekuacha talaka zote tatu, ambayo umechanganya maneno, hamna ile kuacha na kurejea. Omar ndo aliyeanzisha hilo jambo kwamba nimekuacha talaka zote tatu, akinijia mtu kaacha hivi nitazitambua ni tatu kweli. Na Omar wakati huo amesema hivyo, alikuwa ni Amirul Mu'minin. Na huyu ni katika wale tuliohusiwa kwamba tuwatii makhalifa waongofu, Omar yumo. Kwa hiyo kinachofanya zitambulike hizi tatu, hoja ya wanaozikubali ni hiyo, ni agizo la khalifa wa Waislamu ambaye tulihusiwa na Mtume tumtii, na madamu ni Omar katoa hii fatwa, hii ni jaiz, ukitamka tatu ni tatu kweli. Wengine katika wanawachuoni wanasema hapana, Omar hana mamlaka ya kutengua utaratibu aliokuwa anaenda nao Mtume, hata kama kweli ni khalifa muongofu, lakini hili alilitoa kwa sababu ya kutia adabu watu kwa mamlaka yake. Atakayenijia hivi nitazitambua ni tatu kweli. Kwa lugha zetu za kisiasa hiyo inaitwa ni presidential order. Aliyetoa agizo hili ni kiongozi wetu, kwa hiyo tunalifanyia kazi. Pia alikuwa ana nafasi ya Omar mwenyewe kubadilisha akarudisha ule msimamo wa mwanzo, lakini hakuchukua muda mrefu baada ya kutoa agizo hilo akafariki dunia, ndo limebaki.
Radiyallahu.
Lakini kimsingi ilikuwa mara ni kuacha na kurejea. Fa imsakum bimarufin au tasrihun biihsan,
Au tasrihun biihsan.
shikamaneni kwa wema au achaneni kwa ihsani. Tafsiri ya hii aya, hadhihi alayatu alkarima, aya hii tukufu, rafi'atun lima kana alayhi al-amru min badai lislami, limeondoa tamko hili, aya hii imeyaondoa yale ambayo yalikuwa yanatendeka mwanzo wa Uislamu, kwa sababu hata baada ya kuja Uislamu walikuwa wako watu wanaofanya matendo haya. Na hichi nilichokisema hapa cha huyu alokwenda kwa Mama Aisha kilifanyika ndani ya Uislamu, na huyu ni mwanamke Muislamu na mumewe Muislamu. Kaambiwa na mumewe kwamba nitakuadhibu katika maisha yako yote. Akamuuliza, utaniadhibu kivipi? Sikwachi ukawa huru, wala sikai na wewe kama mke mpaka mmoja wetu atangulie mbele ya haki. Ndo kisa cha huyu mwanamke kutoka akenda kwa Mtume na akaongea na mwanamke mwenziwe Mama Aisha kumuelezea kadhia yake.
No.
Mama Aisha akalipeleka kwa Mtume, na Mtume kabla ya kusema la kwake ikashushwa aya hii. Allah mwenyewe kaliingilia kati kuweka utaratibu utakaokuwa ndio wa kistaarabu. Sasa sisi nilitangulia kusema ni watahiniwa, kufaulu kwetu ni kuendana na yale maelekezo tunayopewa.
Tumekatazwa kufanya mambo kwa utaratibu huu na tumeelekezwa tuyafanye kwa utaratibu huu. Tunatakiwa tubadilike, hata kama umekasirika kiasi gani. Sisi wenyewe Allah tunatenda matendo tunamkasirisha, na hajatuwekea kizuizi cha kusema atakayenikasirisha mara ngapi simsamehe tena. Yeye kasema wewe ukikosea ukijirekebisha nitakusamehe. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuvumiliana na kusameheana. Tushikamane hiyo kwa wema kama aya ilivyoelekeza. Uislamu ndo umekuja kurekebisha hii hali. Hivi nizungumze kwa mfano, mtu kamwacha mkewe kwa hasira kama inavyoonekana mara nyingi, akamwambia nimeshakuacha talaka zote tatu. Lakini katika mazingira ya siku hizi husema watu wengine wanasema hizi tatu ni moja, nakupa na hizi mbili za ziada, ndo kama walioacha talaka tano, hii na hii. Wakisema hizi tatu ni moja, basi na hizi nyingine ndo zitakuwa hizo nyingine zilizozidi, ya pili na ya tatu. Sikutaki, sikutaki, sikutaki. Lakini baada ya siku mbili tatu hali inabadilika, yeye anajikuta anamhitaji mwanamke na mwanamke anamhitaji mume. Na mara nyingi husema tumeshazaa watoto, watoto wetu watapata tabu. Kwani mwanzo ulipotamka maneno yako kwa hasira hukujua kama una watoto?
Alijua.
Hukujua kama hakuna baba wa kambo siku hizi anayetaka watoto wa mwenziwe?
Hakuna.
Na hakuna mama wa kambo anayetaka kwenda mahala akalea watoto wa mwenziwe. Sasa yanatokezea hayo mambo, halafu watu wakatafuta namna ya kusawazisha. Nasaha yangu kwa umma ni kwamba hebu sisi tuwe na mioyo ya uvumilivu, na kama tutakuwa tumechokana na wanawake, basi tufate huu utaratibu wa awali, inakuwa ni bora. Mwache talaka moja kwa faida yako wewe na faida yake yeye. Halafu kweli kakukosea kiasi ambacho huwezi kukaa naye, usimrejee, ibakie ile moja akiba yako, kuliko kuwa na kauli ya kishujaa nimekuacha zote, halafu yakatokea mazingira kama kwenye Suratu Talaqi Allah kasema vizuri, sema la tadiri, alipoweka ile kanuni ya kwamba wakae kwenye majumba yao, la takhrujuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah waman yataadda hududallahi faqad zalama nafsah la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Fata huu utaratibu, usimtoe kwenye nyumba ambayo ulikuwa unaishi naye, na hata kwa hasira zake akiamua kutoka usimkubalie yeye atoke, labda afanye machafu tena yasiyovumilika. Lakini kwenye mazingira ya kawaida, maudhi tu ya kutupiana maneno, vumilia na baki akae humo, musubiri eda imalizike, kwa sababu wewe kiumbe hujui, kwenda Allah akaleta jambo jengine hapa lenye kheri kwenu nyote, roho yake ikarudi na roho yako ikarudi, na akasoma makosa yake akajirekebisha, akafungua moyo wake na mkawa na mapenzi kuliko zamani. Ukitoa maneno haya ya kwamba nimekuacha talaka zote, halafu kwenye mazingira yetu kama ya sasa ya watu kuzitambua hizo talaka tatu ni tatu, utakuja kupata tabu wewe na ukose alternative. Kwa sababu baba wa mwanamke ikiwa msimamo wake tatu za kutamka ni tatu, huna la kumwambia, sema mimi najua mwanangu kashaachika, talaka tubain, huyu huwezi kuwa mkeo tena. Na wewe sasa utahangaika upite kwa mashehe, na mashehe wana kauli tofauti. Mwingine anakuambia iko sehemu na mwingine anambia hapa hamna sehemu. Sasa ni jambo tahadhari yake, bora kuchukua ile hukumu ya awali ambayo Qur'ani imetueleza, acha moja alafu msubiri mpaka eda iishe. Eda ikisha, pia una nafasi ya kwenda kumwoa tena mkikubaliana.
Hapa ndugu mtazamaji, ni upate funzo siku zote. Ukifata maelekezo aliyokuwekea Mungu, lazima utapata faraja na utapata wepesi. Lakini ukipeleka mambo kwa hisia zako, hasira zako, unavyotaka wewe na nafsi yako, lazima mbele utapata madhara. Na miongoni mwa madhara ni haya: mtu ajitia kidume shujaa, mimi nakupatia zako za wazazi wako na kuongezea na nyongeza bonus pia nakupatia, kisha baadaye huyo huyo ndio atafuta, shekhe fulani alisema tatu hazipiti, mtu fulani alisema haipiti, anatafuta sababu za kila njia na zikikosekana, kisha baadaye utafuta mtu amuoe mke wake kwa minajili Amwache kisha baadaye amuole apate kuregea.
Rejea mwenyewe.
Kwa nini ufike kwa ujanja huu wote wakati ungempatia moja ukakita na msimamo wako, eda ikimalizika hawi tena mke wako mpaka umuoe wewe mwenyewe kwa khiari.
Na yeye kama bado anakutaka hatokubali kwenda kwa mwingine, kwa sababu ilikuwa ni talaka moja. Atakusubiri na wewe urudi roho yako, unakwenda kufunga ndoa naye tena upya.
Kabisa. Kweli kweli. Mimi Sheikh najua cousin brother yangu aliwahi oa hapa, akaketi kama miaka 2 katika ndoa, alikuwa akipendana sana. Kitu kilichofanya amwachie mke wake ni hiki kimoja, si ati mke amemuudhi wala nini.
Kimoja.
Yeye alibahatika akapata safari ya kwenda Amerika, na akienda kule mpaka apate passport ya kumruhusu kurudi tena Kenya ni baada ya miaka 5.
Ndio.
Sasa akaona kule hataweza kuoa kwa sababu huku tayari kuna mke, na huyu mke kando na mahitaji ya masurufu ana mahitaji mengine ya kimwili anahitaji, hawezi kuja kumpatia.
Ndio. Ndio.
Sasa akaona huyu bora mwache awe na uhuru wake, labda ataolewa na mume mwingine na yeye kule apate unafuu wa kuoa mke mwingine.
Ndio.
Sheikh alimwacha miaka 5. Mwaka wa 6 akaja Kenya. Yule mke alibakia hivyo hivyo, asema mimi hakuna mtu mwingine atakayenioa isipokuwa wewe.
Ndio.
Baada ya miaka 6 akija Kenya, yule yule mume wa mwanzo akamuoa tena upya.
Ndio, wako wanawake wanasema mimi kama nitakaa ujane mpaka mauti yanikute, sitaki tena kwenda kuolewa na mume mwingine. Wako ni wengi sana. Sasa wewe ukimwambia nimekuacha zote tatu hii, na ikitokezea hali kama hii huoni umefunga milango mwenyewe ya kheri,
Mashallah. Yaani mwingine hampati na wewe pia huwezi mpata.
huwezi kumpata.
Mashallah.